السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم وأنفسنا. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين، والحمد لله رب العالمين. السادة الحاضرون، leo ni yaumu Ashura, mwezi 10 wa Al-Muharram, na ni yaumu al-Jumaa, siku ya Juma ambayo ni ya mwezi 10 wa Muharram, na kula mwezi 10 wa Muharram ni yaumu Ashura, na yaumu Ashura hutanguliwa ni Tasua. Kwa hali hii tumeonelea leo tuzungumzie tarikh ya al-Imam Al-Husayn bin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum jami'an. Al-Imam Al-Husayn tutamzungumzia kupitia Ahli Sunnati wal Jamaa, namna walivyomzungumzia, namna walivyomfahamu, namna walivyomueleza. Kwa kufanya hii taqyid kwamba namzungumzia kulingana na Ahli Sunna wal Jamaa, maana kuna wengine wamemzungumzia al-Imam al-Husayn kinyume cha mafuhumu ya Ahli Sunnati wal Jamaa, na wenye kuifuatilia tarikh wafahamu kwamba Sayyiduna al-Husayn Abu Abdullah al-Husayn bin Ali bin Abi Talib, Abu Abdullah al-Husayn ibn Fatima az-Zahra binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kwamba aliuliwa kwa njia ya dhulma na kifo au mauti akawa namna aliofanyiwa ni ubaya kabisa, lakini ilisadifu kwamba ilikuwa ni siku ya Juma kama leo na mwezi 10 wa mfungo 4 kama leo, ndio siku aliouliwa al-Imam al-Husayn. Maqtal al-Imam al-Husayn bin Ali bin Abi Talib ilikuwa ni yaumul Jumu'a, siku ya Juma, al-ashir min al-Muharram, na ilikuwa ni mwezi 10 wa mfungo 4, yani imelingana moja kwa moja na tarehe ya leo. Kwa hiyo leo kuingia bahari nyingine kumpita al-Imam al-Husayn haitokuwa tamu. Ndio ikawa maudhui yangu leo, nataka kumzungumzia al-Imam al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib al-Hashimi al-Qurashi. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wasikilizaji, Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kuumba hakufanya aloviumba kuwa sawa sawa. Na haya ni masala mara nyingi huwa nikiyazungumzia mimi.
Isome la yastawi ndani ya Qur'ani, la yastawun, la yastawi imejaa ndani ya Qur'ani. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Masahaba wa Mtumi ambao ni masahaba, Mola akawaambia la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Masahaba Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anatuambia hawalingani, ni masahaba wote lakini hawalingani. Aya hii yatuambia la yastawi minkum, hawalingani katika nyinyi, man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, wale waliotoa walichotoa kabla ya kuftahiwa Makka na wakapigana jihadan fi sabilillah kabla ya kuftahiwa Makka, hawa daraja zao ni nyingine. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, waliotoa mali zao wakatoa na mili yao na nafsi zao kuitetea dini kabla ya kuftahiwa Makka, hawa hawalingani na walioyafanya kama haya baada ya kuftahiwa Makka. Wamefanya haya haya lakini baada ya kuftahiwa Makka, hawa wameyafanya kabla ya kuftahiwa Makka. Maana hali mbili zina tofauti sana, huku na huku kuna tofauti kubwa. Kwa hiyo na watu pia wakawa nao wana tofauti kubwa. Hawa ni masahaba wa Mtume. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Wote Mungu amewaahidi wataingia peponi, lakini wametofautiana. Hili liko sana ndani ya Qur'ani, liko sana ndani ya Qur'ani hili. Hata unaposoma Asmaullahi al-Husna utaona kuna Ismullahi al-A'zam, ili uone kwamba pia katika majina ya Mungu kuna tofauti. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameumba kwa hikma yake alivyoviumba. Mimi kuwa ni mwanadamu sikutaka mimi, ni Mungu ndo alotaka. Wewe kuwa ni binadamu hukutaka wewe, ni Mungu ndo alotaka. Ilikuwa waweza kuwa kuku na pengine ingelikuwa ushachinjwa kamwe sasa watu shakula na mifupa imetupwa. Lakini Mola akachagua uwe ni binadamu sampuli fulani. Hali yoyote uliokuwa nayo ni chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye chaguo, basi angalia anavyotufahamisha kuchagua kwake kuko namna gani. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Wa rabbuka, Mola wako, yakhluqu ma yasha, aumba akitakacho, wa yakhtaru, na achagua. Yakhluqu ma yasha wa yakhtar, aumba akitakacho kisha wayakhtaru, na achagua. Ulamau tafsir watuambia hapa kuna vitu viwili ambavyo ni tofauti, vyapitana kidaraja. Yakhluqu ma yasha, cha kwanza aumba akitakacho, yani kule ambacho kwamba kiko katika dunia umekiona au hujakiona, lakini umesikia, pengine hujakiona hujakusikia, lakini kiko. Sio kwamba zote zilizo ndani ya dunia umeziona, zote zilizo ndani ya dunia umezisikia. Kuna zingine umeziona, kuna zingine hujaziona umezisikia, kuna zingine hujaziona hujazisikia, lakini ziko katika dunia ya Mungu. Sasa hii ni mas'alatu al-khalq, mas'ala ya kuumba. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha, Mola wako aumba kitakacho. Kisha akaja mas'ala mingine, wa yakhtaru, na achagua. Sasa masala ya kuchagua sasa sio kwamba zile umba zote ziko sawa, zile lugha ambazo sasa utasikia, bwana watu wote ni sawa sawa bwana. Hakuna kadhia hiyo. Hadhihi qadhiya ghairu musallama, si kadhia ambayo ni sahihi.
Vitu haviko sasa, wewe angalia vidole vyako tu. Angalia vidole vyako, pengine wewe na babako, babako mrefu wewe mfupi, au kinyume. Kwa hiyo masala ya kuumba ni masala amma, lakini kisha uja wa yakhtar, masala ya kuchagua yakawa ni masala khasa katika waloumbwa na viloumbwa vingine vimechaguliwa. Vingine vimechaguliwa. Mifano mara nyingi tupiga, kwani sisi na samaki, sisi sote ni viumbe. Sisi na hayawani wale ng'ombe, mbuzi, kondoo, sote ni viumbe. Mbona umtinda mbuzi ukamla? Mbona wewe hutindi ukaliwa? Mbona wewe huchinjwi? Ingelikuwa na wewe ni kuliwa wakati wa udhiya, tungeliangalia yule mnono mnono yule, ingelikuwa tayari ingine ashachinjwa mfugo tatu hapa. Lakini la, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Mungu aumba atakacho na achagua. Kwa hiyo tukiliangalia chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena kupitia Qur'ani awalan, kupitia as-sunnatu sahiha an-nabawiyya thaniyan, tukiangalia katika binadamu, kwanza binadamu katika vyote viliumbwa ndio chaguo la kwanza la Mwenyezi Mungu. Ndani ya Qur'ani, walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathir mimman khalaqna tafdila. Binadamu tumechaguliwa, lakini je, sisi binadamu tuko sawa? La abadan, la abadan. Mola naye katika binadamu akatofautisha. Mtume alayhi salatu wassalam akatuonyesha tofauti hizo. Tukiangalia haya na kula moja kulitakia ushahidi wakati hautotosha, na tunataka kumzungumzia al-Imam al-Hussein bin Ali bin Abi Talib, ambaye yeye ni katika chaguo la Mwenyezi Mungu katika familia au nyumba ambayo Mwenyezi Mungu ameichagua. Naam, katika binadamu kuna Makuraish. Makuraish ndio bora ya Waarabu. Waarabu ni chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna Mwarabu ambaye amejichagua yeye mwenyewe. Ile wewe kwamba umezaliwa ni Mwarabu, ni Mungu ndio alopanga. Sasa Waarabu ndio bora, na katika Waarabu kuna Makuraish ndio bora, na katika Makuraishi kuna Banu Hashim ndio bora ya Makuraish, na katika Banu Hashim kuna Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ndio bora ya Banu Hashim, na Banu Hashim ndio bora ya Makuraishi. Maana Mtume ndio bora ya wote, Mtume ndio bora ya wote. Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ndio fauqa aljamii, kama tulivyosema katika muhadhara juzi, tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni chaguo la Mwenyezi Mungu, Mtume alayhi salatu wassalam, Mola Subhanahu wa Ta'ala alimpa kizazi, na mitume wote waliotangulia Mola Subhanahu wa Ta'ala, waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, walikuwa na wake, walikuwa na kizazi. Hii ni tarikhi, ila pengine kuna istithna ya wawili katika mitume, Sayyiduna Isa ibn Maryam na Sayyiduna Yahya ibn Zakaria. Hayo ni masala mtu angalie kwenye tarikhi. Na siku hizi mashallah, unapotembea watembea na elimu, watembea na tarikhi, watembea na ulimwengu mzima, uko katika kitanga chako cha mkono. Kama anavyosema Waarabu, asbaha alalam kafinjani qahwa, leo ulimwengu umekuwa kama kikombe cha kahawa, unao hapa mkononi unazunguka nao. Asbaha alalamu kafinjani qahwa, ulimwengu umekuwa kama kikombe cha kahawa. Soma, angalia katika mtandao, utayaona masala hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaoa, lakini wa kwanza alomoa akawa ni Nana Khadija, na akaishi Mtume sallallahu alayhi wasallam na Nana Khadija karibu miaka 25. Tusome katika tarehe tuangalie. Akaruzukiwa vijana kupitia Nana Khadija, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamzaa Al-Qasim ibn Rasulillah, akamzaa Abdullah ambaye ni kijana cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa mama alikuwa ni Khadija, na vijana wa kiume wa Mtume alikuwa ni watatu. Akamzaa na Ibrahim, atahu Ibrahimu min Surriya fa ummuhu Mariyatul Qibtiyya. Huyu Ibrahim mama yake ni Maria Mqibti wa Masri. Kisha Mtume akaruzukiwa vijana wanne wa kike ambao ni Zainabu binti Rasulillah, Ruqayya binti Rasulillah, Ummu Kulthum binti Rasulillah na Fatima binti Rasulillah. Zainab, Ruqayya, Ummu Kulthum na Fatima binti Rasulillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam kimaumbile, baba yoyote hutokea katika alichokizaa ikawa kingine ana athari nacho zaidi kuliko kingine, na wote ni wanawe. Haya ni maumbile ya kibinadamu, ni maumbile haya tunayo kibinadamu. Sangine hakuna sababu na sangine hakuna sababu, basi tu umeona huyu ni bora kuliko huyu, basi na wote ni wanao wa halali kabisa. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akimpenda sana nana Fatima binti Rasulillah. Fatima bal'atun minni, huyu ni kipande changu, kipande cha mwili wangu na ini langu huyu. Na wale wengine nao kina Zainab na kina Ruqayya na Umm Kulthum wao ni wanani? Lakini ikaja takhsis, Fatima bal'atun minni. Na Fatima kama huyu, tukizungumza kwa haraka haraka ni tarikh. Kama mtu ana shauki na tarikh arudi katika vitabu vya tarikh, akabahatika kuolewa ni al-Imam Ali bin Abi Talib. Al-Imam Ali bin Abi Talib ndio akamwona na Fatima. Na hapa tupenda kutanabaisha kitu kimoja. Ndoa ya al-Imam Ali kumwoa Fatima, lau ni mila zetu za Kiswahili haifanywi. Lau ni mila zetu za Kiswahili haifanywi. Kwa nini? Sababu Mtume na Sanna Ali ni abnau am. Tena ikawa Abdullahi babake Mtume na Abu Talib babake Sanna Ali ni shaqiqani, baba mmoja mama mmoja. Shaqiqana Ali babake Mtume na Abu Talib. Sasa Mtume na Sanna Ali ni abnau am. Tena maami ambao kwamba Mtume amwambia Sanna Ali, baba yako ni ami yangu, yeye na babangu baba mmoja mama mmoja. Sanna Ali anamwambia Mtume, baba yako ni ami yangu, yeye na babangu baba mmoja mama mmoja, abnau am. Sasa Fatima atamuitaje Ali na ndugu ya babake atamuitaje? Ni ami. Lakini uami ambao kwamba ni haramu kuoa ni ule ambao kwamba ni wa baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja au mama mmoja. Huu ndio waleta maharamia. Kijana cha ndugu yako ambaye akuita ammi, ima wewe na babake ni shaqiqani, baba mmoja mama mmoja, au wewe na babake ni baba mmoja, au wewe na babake ni mama mmoja. Hapo ndio kuna maharamia. Lakini kijana cha ammi, hii ndoa yafungwa ndani ya nyumba ya Mtume. Sanna Ali amoa Fatima, Fatima yule ni wa Mtume Muhammad, Mtume Muhammad na Sanna Ali ni abnau am. Lakini hii haina maharamia. Na dalili ukitaka ni Mtume amefungisha ndoa, amemwozesha Fatima kumwozesha Sanna Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo Fatima ilikuwa akimuita Ali mume wangu sahihi, akimuita ami yangu ni ami yake, akimuita ami yangu ni ami yake, lakini sio uami wenye kuleta maharamia katika sheria. Kiswahili lao ni hivyo, tamba hasa la takumwa mwanao, watakumwa mwanao. Kiswahili huozeshi Kiswahili hata siku moja. Wewe na mimi baba zetu tumbo moya, huyu mmemzaa si akuita ami, wewe utamwoa yeye? Kisheria yafaa habib. Tusende na Kiswahili. Kiswahili sio sheria. Sheria ni ya Mungu. Sheria ni ile aliyobainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Ali akamwona na Fatima na akaruzukiwa vijana watano kama tarikhi inavyotuambia. Akamzaa al-Imam al-Hasan, na ndio kijana cha kwanza cha Sayyidina Ali na nana Fatima. Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib alizaliwa sana athalitha min al-hijra, mwaka wa tatu tangu Mtume kugora kwa Madina, ndio akazaliwa al-Imam al-Hasan Abu Muhammad Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib. Fi sanati rabi'a akazaliwa al-Imam Al-Husayn. Sanatu rabi'a min al-hijra ndio alizaliwa al-Imam Al-Husayn. Hata jina alolitoa ni yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa baada ya kuzaliwa Mtume auliza, mmemwitaje huyu? Tumemwita Harb. Sayyidina Ali alikuwa ni simba shujaa, jina pia likatoka la kivita Harb. Mtume akasema la, huyu sio Harb, huyu ni Husayn, huyu ni Husayn. Mtume alayhi salatu wassalam kampa jina la Husayn. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamfanyia aqiqa al-Imam al-Husayn mjukuu wake. Huyu Husayn ambaye baba ni Ali bin Abi Talib, Mtume ni babu. Lakini la maajabu katika tarikhi ni kwamba masahaba walikuwa wakimuita Hussein ibnu Rasulillah, yabna Rasulillah, yabna Rasulillah. Sasa ajabu zaidi ni kwamba haikuwa ni kwa masahaba tu, hata yeye mtume mwenyewe hawa afahamu kwamba ni wajukuu zake. Hasani ni mjukuu wake, Husaini ni mjukuu wake, lakini saa nyingine akiwaita wanangu vijana, mathalan hadithi sahihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alimuishiria Imam Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib akasema, inna ibni hadha sayyidun, inna ibni hadha, mwanangu huyu. Angalia vitu viwili hapo kama unajua lugha ya Kiarabu. Inna ibni, kuna idhafa, kijana changu, hadha na ishara huyu, maana usije ukafahamu mwingine ni huyu. Ile ibn ilikuwa yatosha, lakini ili kuweka wazi masala Mtume akaifanya idhafa na akafanya na ishara, inna ibni hadha, kijana changu huyu, sayyid ni bwana. Sasa hapo ujiulize, Mtume alipitikiwa au alisahau? La hadha wala dhak, lakini ataonyesha kaida kwamba saa nyingine hata mjukuu waweza kumuita kijana mwanangu, huyu mwanangu bwana, huyu ni mwanangu bwana. Hii ndio maana natija iliyoko hapa. Na la maajabu zaidi ni kwamba hili liko ndani ya Qur'ani, Hasani na Husaini kuitwa vijana wa Mtume, sio wajukuu, na wao ni wajukuu wa Mtume. Liko ndani ya Qur'ani au la? Naam, ndio liko ndani ya Qur'ani. Kama ni msomaji Qur'ani, soma uiangalie Qur'ani. Kama ni mwenye kuifahamu, soma utaifahamu. Ushahidi utaona katika Surat Al Imran. Surat Al Imran sehemu kubwa imewazungumzia wale manaswara wa Najran walokuja kwa Mtume kuhojiana na kumjadili Mtume katika baadhi ya mambo. Hii sura utaiona sehemu kubwa sana imezungumzia hawa manasara waliotoka Najran wakaja Madina, na Mtume akawaweka msikitini, akawatengea nafasi ndani ya msikiti. Yakajiri baina yao na Mtume mpaka ikafika mahala sasa ule ushindani na ukakamavu, Mola akamwambia Mtume, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'ala al-kadhibin. Aya hii katika Surat Al Imran yaitwa Ayatul Mubahala, wal mubahala maanaha almulaana. Sasa mambo yamekuwa mazito, Mtume ambiwa ni Mola, faman hajjaka fihi, mwenye kuhojiana na wewe katika masala ya Isa hakubali ila atakalo yeye, basi faqul, sema hivi, taalau, njoni, nad'u abnaana, sisi tuite vijana wetu, wa abnaakum, na nyinyi muite vijana wenu, wa nisaana, sisi tuite wake zetu, wa nisaakum, na nyinyi muite wake zenu, wa anfusana, na sisi nafsi zetu, wa anfusakum, tutangamane sasa ili tufanye mulaana, ambaye ni mrongo laana imshukie. Sasa aya hii ukiipeleleza ayatul mubahala na ukiangalia baada ya kuteremsha nini alifanya Mtume, faqul ta'alu nad'u abna'ana, tutaita vijana wetu. Mtume alimuita nani? Al-Hasan wal-Husayn. Alimuita Al-Hasan wal-Husayn, nad'u abna'ana. Angalia katika tafasir, Angalia katika vitabu vya hadithi. Sasa hii imesema abnaana, mbona Mtume amuita Hasan na Husain? Maana Hasan hapa amekuwa ni ibnu Rasulillah, Husaini hapa amekuwa ni ibnu Rasulillah. Taalau nad'u abnaana wa abnaakum. Alimamu al-Husain yeye ni katika wale piwa ahlul bait, al-khullas min ahlul bait. Ahlul bait tunao kama tulivyozungumza juzi kumzungumzia Al-Habib Umar bin Ahmad bin Abubakar bin Sumait, ni rajul min ahli albayt, na ahlul bait tunao. Na la kusikitisha ni kwamba wengine tukizungumza masala ya ahlul bait wa tayari nafsi ishmaazat nufus, nafsi zasikia dhiki, hawataki hata watajwe. Amewachukia mpaka hata kutajwa hataki. Na si dini, nawaambia bikulli saraha wa fi saraha raha, ni hatari sana kuchukia ahlu baiti Rasulillah, au kwa lugha ya uwazi kuwachukia masharifu. Masharifu nasaba zao zimesihi mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kuna watu waishi na chuki, wako wajulikana. Na dalili moja, angalia, utasikia siku zote Mtume asema nimewaachia vitu viwili, kitabu Allahi wa sunnati, Qur'ani ya Mungu na sunna zangu. Hadithi hii mimi tangu kubaleghe mpaka niseme hivyo, tangu kubaleghe kielimu, kubaleghe kiumri, ndiyo ninayoisikia kwa wengine kana kwamba hakuna nyingine, ni hii tu, kitabu Allahi wa sunnati, mashekhe, kitabu Allahi wa sunnati. Lakini kuna na nyingine tena, hii iko katika sunan, bali baadhi ya wanawazuoni wasema hii wa sunnati ni riwaya dhaifa, tushazungumza hayo katika baadhi ya mihadhara. Lakini kuna hadithi nyingine katika Sahih al-Imam Muslim ya Sayyiduna Zaid bin Arqam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama fi makanin yud'a, mahala ambapo ni Ghadiri Khum. Mtume akasimama mahala hapa katika baadhi ya safari zake, akasema nimewachia vitu viwili, kitabu Allahi wa itrati, nimewachia Qur'ani, kitabu cha Mungu na kizazi changu. Kisha Mtume akasema baada ya kusema kitabu Allahi wa itrati ahla baiti, akasema mara tatu, udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti, thalath marat. Sasa hadithi hii mashekhe wengine hatujasikia kuisoma, sijui hawaijui, sijui nini, lakini kitabu Allahi wa sunnati siku zote kidaraja zikilinganishwa, hii ni bora mara zote kuliko ile. Lakini mbona hii hatuwasikii? Kitabu Allahi wa itrati ahla baiti, tena udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti. Hii iko katika Sahihul Imam Muslim an Sayyidina Zaid bin Arqam, iko katika Sahih Muslim. Hii katika Sunan, na hiyo kitabu Allah ile wa sunnati wameidhoofisha, wengine wasema ni riwaya dhaifa. Kwa hiyo kuna watu waishi namna hiyo, na sijui watu hawa ambao kwamba hawapendi ahlul baiti watajwe, siku ya kiyama watakwenda kumwangalia mtume kwa uso gani? Huyo anaotuamrisha, huyo anaotukariria, udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti. Leo iwe ahlul baiti wewe una chuki nao, ahlul baiti utaketa kuwaona, utaketa kuwasikia. Hebu niambie, utakwenda kumwangalia mtume kwa uso gani siku ya kiyama? Na hawa ni ahlul baiti na wewe huwataki. Hata uwe na ndevu kubwa kiasi gani shekhe, kama hawa huwataki, mtume hatakuwa na wewe shekhe, sababu yeye ndio aliyotukadiria haya, ndio aliyotufundisha haya. Kwa hiyo ahlul bait kuna khullas walipiwa kabisa katika wao, ambao aya katika Suratul Ahzab iliyozungumzia habari za wake za mtume nyuma na ikazungumzia habari za wake mtume baadaye, lakini katikati kukaingia sehemu katika, sio aya kamila, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti wa yutahhirakum tathhira. Hii hatusemi ni aya mustaqilla, ni juz'un min al-aya. Ya nisaa an-nabii Lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhla'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyyati alula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allaha wa rasulahu innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tathira wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Imeanza na wake za Mtume, katikati kwa kaingia neno hili, hata dhamiri ikabadilika. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum, na dhamiri za nyuma zote ni za kike. Ankum ahla albayt wa yutahhirakum. Hapa mahala wale wasomi watakiwa waangalie, sababu hii ni Qur'ani, aya katika Suratul Ahzab. Aya hii iliteremka nyumbani kwa Ummu Salama ambaye ni katika ummahatil mu'minin, Ummu Salama. Aya hii ilipoteremka, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira, Mtume fadaa an-nabiyyu Hasanan wadaa Husainan wadaa Fatimata wadaa Aliyan, akamwita Hasan, akamwita Husain, akamwita Ali, binti yake Fatima ambaye mume ni Ali na ndio alowazaa hawa. Mtume alikuwa na kishali kama hiki mathalan. Mtume alayhi salatu wassalam akakifungua kile, fajallalahum, akawafinika kwa kile kishali hawa. Kisha Mtume akasema, Allahumma haulai ahlu baiti wa khassati faadhhib anhum arrijsa wa tayyirhum tathira. Hawa ni ahlu baiti wangu, ikiwa wengine wako na wako pengine nasaba ye mpaka kwa Mtume ni watu 30, lakini Hasan nasaba yake mpaka kwa Mtume ni watu wangapi? Hussein nasaba yake mpaka kwa Mtume ni watu wangapi? Hussein ibn Fatima binti Rasulillah, Hasan ibn Fatima binti Rasulillah. Hapo hapo kwa hapo. Wengine pengine mpaka ataje watu, wengine amewasahau, wengine amewatanguliza, na nasaba yake ni sahihi kweli, au mwingine hajui kamwe nasaba yake. Lakini hawa Hasan mama ni Fatima, Fatima ni binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hawa Mtume akawafunika kwa kishali chake, na katika baadhi ya riwaya baada ya kufunika kile kishali na Mtume yuko ndani akatoa mkono. Mtume akatoa mkono akaishiria mbinguni akisema, Allahumma haulai ahlu baiti wa khassati faadhhib anhum ar-rijs wa tahhiruhum tathira. Hawa ndio ahlu baiti wangu hawa. Kwa hiyo Hasan na Hussein fadhila zao ni nyingi sana ndani ya Qur'ani. Ukisoma ayatul mubahala, faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum, Mtume akamwita Hasan na Hussein, ikawa Qur'ani imemwita Hasan na Hussein abna'ana. Ndio masahaba ikawa Hasan na Hussein mara nyingi utasikia yabna Rasulillah, yabna Rasulillah, yabna Rasul, wafahamu kwamba ni wajukuu, lakini kuna na hili nad'u abna'ana wa abna'akum, wakawaitwa vijana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ahlul bait, hasa hawa ambao kwamba wao na Mtume hakuna masafa, tuwajibika kuwapenda na tuwapenda kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kweli wewe, nikuuliza suala la haraka tu, ukiambiwa huyu kijana huyu barobaro babake ni Ruto, utafanyaje wewe? Utampenda tu na utaanza kutetemeka pale, kijana wa rais huyu, kijana wa rais huyu, utaanza kushtuka. Haya, mbona kijana cha bwana wa marais humtaki? Mbona Hassan humtaki? Mbona Husaini huna habari naye? Ahlu baiti Rasulillahi tuwapenda, na kuwapenda ahlu baiti Rasulillahi ni dini. Al-Imam Ibn Taymiyyah, mimi mara nyingi napenda kuwataja hawa kwa sababu wale wanaoyapinga haya huwategemea hawa. Umtaja Al-Imam Ibn Taymiyyah, umtaja Al-Imam Ibn Al-Qayyim, umtaja Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab bin Suleiman bin Ali na wengineo mfano hawa, kwa sababu wale wanaoyapinga kama haya mategemeo yao ni hawa. Sio kwamba hakuna mashekhe upande wetu, wako wengi sana. Al-Imam Ibn Taymiyyah Ana risalatun fi fadli ahli albaiti wa huquqihim. Iangalie kwenye mitandao siku hizi, kama nilivyosema, ulimwengu kama kikombe cha kahawa, utembea na vitabu mkononi. Risalatun fi fadli ahli albayt wa huquqihim, hii imeandikwa ni Ibn Taymiyyah kuzungumzia ahlul bait na haki zao. Al-Imam al-Husayn. Al-Imam al-Husayn ni mjukuu wa Mtume, ni kijana cha Mtume kama masahaba alivyokumwita yabna Rasulillah, kama Mtume alivyosema kwa Hasan, inna ibni hadha, mwanangu huyu. Kwa hiyo wakiitwa vijana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipata mtihani mkubwa sana, mtihani mkubwa sana aloupata nao ni wa kuuliwa kwa njia ya dhulma. Na tarikh imezungumzia maktalu al-Husayn, na tumependa tuyazungumze leo kwa sababu nyingi. Kwanza, kama tulivyoishiria, Sayyidina Hussein aliuliwa siku ya Juma. Thaniyan, ilikuwa ni yaumu Ashura, mwezi 10 wa mfungo 4, na leo ndio hivyo eh? Leo ni Ijumaa, mwezi 10 wa mfungo 4, imelingana 100% na ile tarikhi, lakini mwaka zimetofautiana. Sababu Imam al-Hussein aliuliwa mwaka wa 61 Hijiria akiwa na umri wa miaka 56. Umri wake Sayyidina al-Hussein akiuliwa ilikuwa ni miaka 56. Akauliwa. Aliuliwaje? Hayo yote yameandikwa, urudi katika vitabu uyaangalie. Tatizo ambalo kwamba liko na wakati hautoshi, sisi kama Waislamu wapenzi, na napenda pia kutanabaisha, tukisema kama Waislamu, wengine kwamba mbona usema kama? Hizi ni lugha hutumika, nahanu ka muslimin, nahanu kal arab, ni lugha ile kafu itakuwa ni harfu tashbihun zaid. Sisi kama Waislamu, na nini Waislamu? Sio kwamba tukisema kama Waislamu si Waislamu, la. Hizi ni lugha na ni ibarati hujiri katika ndimi za waandishi na wanaozuoni, ikawa ile kafu imeingia tu, ile kama imeingia, lakini ni zaida, imezidi. Ni lugha hutumika, ni ibara hutumika. Sisi kama Waislamu tuwajibika kwa wapenda Ahlul Bait, na hasa hawa mwanzo mwanzo safu ya mbee, Al-Imam Al-Hasan, Al-Imam Al-Husayn, hawa tuwapende. Kuwapenda hawa ni kumridhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume siku moja alimshika Al-Hasan wal-Husayn akasema, Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma wa ahibba man ahabbahuma. Allahumma, ya Mola, amemshika Hasan na Husayn, inni uhibbuhuma, mimi nawapenda hawa, fa ahibbahuma, ya Rab, wapende hawa. Haisitoshe, wa ahibba man ahabbahuma, mpende mwenye kuwapenda hawa. Kwa hiyo ukimpenda Hasan na Husayn, wapendwa ni Mtume, wapendwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal aksu, kinyume sahihi tu. Ukiwachukia utajua utapendwa ni nani na utakwenda wapi. Bila shaka kwa imani zetu na Uislamu wetu aliotufundisha Mtume na hadithi ni hizi na aya, tuwapenda, tumpenda Alimamu Al-Hasan, tumpenda Alimamu Al-Husayn. Na Alimamu Al-Husayn ana manaqibu mengi. Alimamu Nawawi ameandika katika baadhi ya vitabu vyake, amzungumzia Alimamu Al-Husayn asema hajja 25 hajjatan mashia, alihiji hija 25 Alimamu Al-Husayn, na mengi katika fadhaili Imam Al-Husayn. Tatizo liliyoko ni wenye kudai kumpenda Husayn lakini hawampendi Husayn. Tukamilishe kilima chetu. Wenye kudai kwamba wampenda Husayn dhahiran, lakini kihakika na waqi ulivyo hawampendi al-Imam al-Husayn, wala haradhi na mapenzi yale wanaofanyiwa al-Imam al-Husayn. Tukisema hivi kila mmoja huwa ashaelewa, si lazima tuende mpaka ndani tutimbue tufukue. Wewe ushaelewa tu kama akili na kama huna hata ukieleweshwa hutoelewa. Sasa wale wanaodai kumpenda Husayn, lakini twasema bikulli saraha wa fi saraha raha, mapenzi yale sana al-Husayn hako nayo. Pengine leo utaona watu na sufuf mutatabia na aswat murtafia, watu kujipiga vifua, wengine kufanya hivi, ya Husayn, ya Husayn, ya Husayn. Kwanza la maajabu hawa, kwa nini kumtaja Husayn na wakati Hasan na Husayn baba mmoja mama mmoja? Mbona Hasan hatajwi?
Sual, alama sual, question mark. Huyu Hasan amekosa nini? Hasan na Hussein baba mmoja mama mmoja. Pengine utaambiwa la, lakini Hussein aliuliwa kwa njia dhulma. Ana maaka haya. Kabla Hussein kuuliwa kwa njia dhulma, baba yake Hussein Ali pia aliuliwa kwa njia dhulma. Sayyidina Ali aliuliwa kwa njia dhulma mwezi wa Ramadhani, mwezi 20 wa Ramadhani. Yule Abdurrahman bin Muljam al-Muradi alimuua Sayyidina Ali bin Abi Talib. Mbona Ramadhani hatuoni ya Ali, ya Ali, ya Ali? Sisi ndo alomzaa Hussein. Kama sababu ni kuuliwa kwa dhulma, Sayyidina Ali baba yake aliuliwa kwa njia dhulma pia. Mbona kuna nini hapa? Kuna maana ndani hapa? Hapa kuna kitu yatakiwa, kama tunavyosema wale wa Waswahili kwamba tuliza boli uwanja mdogo. Mimi nakwambia tuliza akili, elimu ni pana. Tuliza akili yako, elimu ni pana sana. Hapa kuna kitu lazima. Kwa nini? Kwa nini iwe hivyo? Kisha yale yanayofanywa watu kujipiga vifua na mingine pengine kujitoa damu na nini, yale Sayyidina Ali, Sayyidina Al-Hussein bari'un minhu kull al-baraa, yuko mbali, kwa sababu Sayyidina Al-Hussein amepokea na ajua kwamba babu yake alisema laisa minna man latama al-khududa wa shaqqa al-juyuba wa da'a bid'awa al-jahiliyya, si katika sisi anaopatwa ni msiba latama al-khudud, kujipiga makofi na kulia. Mtume asema laisa minna, huyo si katika sisi, man latama al-khudud wa shaqqa al-juyub, na ikawapasua na nguo. Nini? Kwa sababu na msiba. Rarua nguo, shika mfuko, kikata, angalia huko nini, niacheni bwana mimi. Hapana, sio dini, sio mafundisho ya Mtume, sio mafundisho babake Hussein, babu yake Hussein. Laisa minna man latama al-khudud wa shaqqa al-juyub wa daa bid'awa al-jahiliyya, huyo si katika sisi. Mtume asema babu yake Hussein alikataza lile. Tena lao ingelikuwa ni siku ile ile aliouliwa, haifai kuyafanya yale. Je, kumepita alaf miati min as-sinin, iwe leo ndio wajipiga kifua, leo pengine uchukue kitu jitoe. Hii hakuna katika Uislamu, laisa hadha min ad-din. Babu yake Hussein lam yati bihadha ad-din wa lam yati bihadhihi at-ta'alim, hakutufundisha hayo babu yake Hussein. Kisha suala lingine, na wakati umekwisha, ni kwamba wale wale maimamu 12, wale maana ushanielewa, kama hujanielewa basi shauri yako. Wale wenye maimamu 12, wa kwanza ni nani? Wa kwanza ni alimamu Ali bin Abi Talib katika hao 12. Afuatiwa ni nani? Alimamu al-Hasan. Afuatiwa ni nani? Alimamu al-Husayn. Afuatiwa ni nani? Alimamu Zainul Abidin. Afuatiwa ni nani? Alimamu Muhammad al-Baqir. Afuatiwa ni nani? Alimamu Jaafar as-Sadiq. Hebu tukome hapa, tusende mbali. Sayyidina Ali ashauliwa, Alimamu al-Hasan ashauliwa, akaja Alimamu al-Husaini akauliwa. Baada ya Alimamu al-Husaini kulikuwa na mwanawe, ndio imamu wa nne katika hao maimamu wao 12, Ali Zainul Abidin, Alimamu Ali as-Sajjad. Je, Alimamu Ali Zainul Abidin, na huyu ni babake tu wa kumzaa Al-Husain. Je, ilikuwa kula mwezi 10 wa Muharram alikuwa akijipiga vifua na kurarua nguo? Aina hadha tarikh? Aina hadha tarikh? Baada ya Imam Ali Zainul Abidin akaja Alimamu Muhammad al-Baqir. Muhammad al-Baqir babake ni Ali Zainul Abidin ibn al-Husayn bin Ali bin Abi Talib. Je, Alimamu Muhammad al-Baqir na yeye ilikuwa kula mwezi 10 wa mfungo 4 akijipiga vifua na kurarua nguo na kujitoa damu? Hakuna. Hawa ni wao tu, sababu Hussein ndio alowazaa hawa. Hussein amemzaa Ali Zainul Abidin, hakuyafanya hayo. Ali Zainul Abidin amemzaa Muhammad al-Baqir, hakuyafanya hayo. Muhammad al-Baqir amemzaa Imamu Jaafar as-Sadiq, na ndio tegemeo kubwa la hao, mpaka madhhabi yao sangine huitwa al-madhhabu al-Ja'fari. Alimamu Jaafar as-Sadiq hakuyafanya hayo. Yametoka wapi? Sababu ni nini? Ni mapenzi ya Hussein? La, Hussein hataki kupendwa vile, sivyo? Kwa hiyo jamani, twawajibika sisi kuwapenda ahlu baiti Rasulillah, twawajibika kumpenda Alimamu al-Hasan, twawajibika kumpenda Alimamu al-Husain, Twawajibika kuwapenda, kuwapenda, kuwapenda waliofungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba, kwa nini tuwapenda? Kwa sababu ya Mtume, kwa sababu ni Mtume na kumnusuru Mtume. Falladhina amanu bihi waazzaruhu wanasaruhu wattabau an-nura alladhi unzila ma, tuwapenda kwa hilo. Sasa wale masahaba ni kumfuata, hawa ni damu yake hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuwapende Ahlul Bait, lakini mapenzi ambayo ni sahihi, sio mapenzi alhubbu almuftaal, mapenzi ya kufanywa tu. Tena kwa lugha nyingine kama tunavyotumia, mapenzi ya kuchagua. Kwa nini tunasema mapenzi ya kuchagua? Alimamu al-Husaini ana ndugu yake Hasan, hatajwi, hafanyiwi kama anaofanyiwa Husaini. Kisha huyu Nana Fatima, namaliza, binti Rasulillah, ana akhawati zake Ruqayya binti Rasulillah na kuna Ummu Kulthum binti Rasulillah. Hawa na Fatima min abin wahidin wa min ummin wahidatin, baba mmoja mama mmoja. Lakini mbona Ruqayya hatajwi? Mbona Ummu Kulthum hatajwi? Au sababu na ile ni kwamba walikuwa ni wake za Uthman bin Affan, ndio ila pengine hiyo. Jamani, saa nyingine tutoke katika kulingana na dhuruf, kulingana na hali, lakini maudhui bidhat ni kwamba Sayyidina al-Hussein alidhulumiwa, aliuliwa kifo kibaya kibaya, kifo ambacho kwamba ilikuwa ubina rasuhu an jasadi, ni kuchinjwa hasa, sio kwa risasi ukafa, tukija mwili wote uko hapo tuitoa risasi tukaenda kukuzika. Alichinjwa Sayyidina al-Hussein, kichwa mbali, mwili mbali. Na katika le grupu aliyokwenda nayo ilikuwa ana watu katika jamaa zake wa karibu, familia au damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu 17 wote waliuliwa. Angalia watu walivyokuwa na nyoyo mbovu, nyoyo chafu. Sasa hawa walimuua Hussein na watu wake qatlan hisiyan, lakini leo kuna watu wamuua Hussein qatlan maanawiya. Tusifanye hivyo, tuwe na mahaba, na mahaba hayendi kwa hawa, yenda kwa misingi ya Qur'ani, yenda kwa misingi ya mafundisho ya Mtume. Tuwapende tunawapenda kwa kupitia njia hizo, sio kuzua utakalo wewe ukadai kwamba ni mapenzi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillah.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.